Sasa wakati mimi nalishughulikia lile jambo, mwaga maji.
Basi bwana, tuanze na gazeti la Nipashe.
Naam.
Nipashe!
Mwanga wa jamii.
Chumvi atatua. Bwana, wabakaji wahasiwe, wanasheria waguna. Wabakaji wahasiwe, wanasheria waguna.
Wanasheria wameguna tena.
Pendekezo la UWT ni kwamba wabakaji WT
UWT. Mmoja wanawake wameomba wabakaji
Tanzania wahasiwe, lakini wanasheria wameguna.
wameguna.
Sasa kuna nukuu hapa ya Subira Mgalu, yeye anasema sheria iliyopo sasa ya makosa ya jinai adhabu zake zimeonekana hazitoshi kukomesha matukio haya nchini. Lakini pia nukuu nyingine ya Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, anasema hatubadili sheria kwa hasira au mihemko, vinginevyo tutakuja kutaka wanaobaka na wao wabakwe.
Ndio.
Sheria lazima izingatie ustaarabu pia. Ujue ndimu swala la ubakaji limekuwa likileta taharuki sana kwenye jamii yetu, na maoni mbalimbali yamekuwa yakitolewa kwamba hii adhabu ya mtu kufungwa jela miaka 30 imeonekana kama vile mtu akiona vile kumbe miaka 30 tu, lakini watu ndo wakawa wanaharakati wengi wanataka hii adhabu aima ibadilishwe ama iongezwe. Ndio maana UWT wakataka wabakaji wahasiwe ili mali iwe funzo kwa mwingine, kwa sababu yes, kwamba akiona mwenzake amebaka alafu amehasiwa, basi asifanye tena hilo jambo,
Ndio. Kwa mwingine. Yani adabu imshike.
kama ambavyo wewe unavyotaka kunyonga mtu.
Ile yangu.
Lakini pia gazeti hilo la Nipashe, unataka kusemaje?
Mimi kiukweli ni kweli nimewasikia wanasheria wameguna, na mguno wao sijajua umetokana na nini, lakini nafikiri kutokana na wao kuwa wabobevu kwenye hilo eneo.
Sheria.
Ila katika miemko ya kijamii, ukipitisha kura ya maoni kwenye taifa, hii ya UWT inashinda hii.
Wow, ukipitisha kura za maoni wananchi wanasemaje?
Kwamba waasiwe ama waachwe, hii ya UWT inashinda.
Kwa mlengo huo inaweza ikashinda, lakini nafikiri wanasheria wameiangalia kwenye jicho lingine. Unajua kuna watu wa haki za binadamu. Binadamu ana haki zake. Kwa hiyo nafikiri wameona swala la kuhasi ni kinyume na utaratibu wa haki za kibinadamu. Ndio maana wanataka Mwabukusi anasema kwamba sheria haiwezi kubadilishwa kutokana na mihemko pamoja na hasira.
Kurasa za magazeti.